Huu ndio ulikuwa uhitimisho wa Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Januari Makamba kwa mkoa wa Pwani, ambapo alifanikiwa kutembelea mbuga ya Saadani na kiwanda cha kutengenezea chumvi kilichopo ndani ya hifadhi hiyo na kujionea uzalishaji wa chumvi kuanzia mashambani mpaka kiwandani. Baada ya hapo Makamba akaingia mkoani Tanga kupitia wilaya ya Pangani, ambapo akapata nafasi ya kukagua ujenzi wa ukuta unaojengwa pembezoni mwa fukwe za Kivukoni.
Tumetafuta fedha na tumebuni mradi wa kujenga ukuta mrefu hapa wa mita kama 800, mradi ambao utagharimu shilingi bilioni 2.4, kuzuia mto na bahari isije ikaharibu mji wa Pangani.
Zainab Abdallah ni mkuu wa wilaya ya Pangani ambaye anazungumzia mradi huu.
Kuna uhitaji wa ujenzi huu wa ukuta ili angalau mji huu uweze kudumu kwa miaka 100 inayokuja kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana ofisi yake, tayari wameshatoa tenda kwa mkandarasi Dezo Company Limited na tayari mradi huu umeshaanza na ni matarajio yetu utamalizika ndani ya miezi 10. Kwa hiyo mwisho wa mwaka huu tayari ujenzi wa ukuta huu utakuwa umekamilika.
Uungwana ni kuishi na watu vizuri, na hapa bibi huyu anapewa faraja.
Kuna changamoto gani, matatizo gani?
Hapo matatizo yote ya maji.
Maji.
Lakini afikapo waziri ndiyo sehemu ya kutoa maombi, kama bwana huyu anayetaka kutengeneza mashamba ya chumvi eneo la bahari alivyofanya. Makamba akapata nafasi ya kutembelea mazalia ya samaki kasa wa kijani ambaye anasadikika kutoweka ulimwenguni.
Hili ni fuvu la kasa wa kijani, kiumbe ambaye sasa hivi amekuwa adimu sana katika uso wa dunia, lakini eneo hili ni sehemu ya mazalio yake. Lakini kutokana na watu kuharibu miundombinu ya bahari, kiumbe huyu anapotea. Mimi, wewe na yule, tuache kuharibu mazingira ya bahari. Kutoka Pangani mkoani Tanga, Nurdin Kabwanga, Star TV.